Basi watu wa Bungoma hamjambo? Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Bungoma. Hey! Yaani Bungoma iko maneno. Kwanza watu wa Bungoma, ndugu zangu watu wa Bungoma, mimi nasimama tena mbele yenu kusema asante sana kwa kura zenu, kwa maombi yenu, kwa ushirika wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Na leo mimi nimefika hapa Bungoma kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Bungoma County. Na nimekuwa hapa tangu Jumapili kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimalizana na uchaguzi tunaendelea na kazi. Wewe nani, wacha kusukuma wananchi wewe. Unasukuma wananchi waende wapi? Bure kabisa. Anyway, tumeelewana jameni? Na mimi nataka niwaambie leo nimefika hapa kwa sababu hapa Bungoma tuko na maneno ya biashara, na biashara hapa imenoga ya watu wote, na niliwaahidi ya kwamba wakati tunajenga soko za Kenya hatutasahau Bungoma County. Hapa Bungoma tunajenga soko mpya 15, soko mpya. Tumeweka pesa ya Kenya zaidi ya bilioni 1.5 kujenga masoko hapa Bungoma, kwa sababu Bungoma hii ni mahali ya kilimo na tunataka mazao ya wakulima ikitoka mashambani tuwe na soko ambayo itakuwa na cold room, soko ambayo itakuwa na storage, soko ambayo itawasaidia kuwapatia mahali ya kuuza mazao yenu, na vile vile tuhakikishe kwamba cold room itawasaidia mazao yenu ya kutoka shambani isiharibike. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio hapa nimeanzisha leo soko kubwa ambayo ni ya shilingi milioni 370 hapa hapa Bungoma. Tunaelewana jameni? Hiyo soko kubwa hapo itaweza kuwapatia wafanyabiashara 1,200 mahali ya kufanya biashara yao. Tumeelewana? Na hii soko ya Chepkube hapa, hiyo soko tulipatiana mwaka uliopita, na mimi nimeona ya kwamba wananchi tayari wamejaa. Kwa hivyo tukimaliza hii soko kubwa, nitarudi hapa kwa Chepkube tena nijenge hiyo Chepkube upya, ndio ipande juu ionekane tena kama soko modern ya kisasa. Watu wa Bungoma tunaelewana? Mbali na kujenga soko mbili hapa Bungoma town, hapa Chwele pia tunajenga soko ya shilingi milioni 350. Soko ingine 15 tunajenga hapa kwa sababu Bungoma ni kaunti ya kilimo na tunataka kuweka market infrastructure itakayosaidia kilimo. Musipoteze mazao yenu, mukitoa mazao yenu shambani, muwe na soko mahali ya kuuza, na tuwapatie market infrastructure ambayo itatusaidia kuhakikisha ya kwamba we eliminate post harvest losses and we create a market infrastructure that will support the economy of this place, including our fresh produce economy. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Hiyo ndio kazi imenileta hapa leo. Jana nikiwa hapa Bungoma vile vile, kwa sababu ya mpango ya kuunganisha stima. Mnajua sio wananchi wote wamepata stima manyumbani kwao, ni kweli ama si kweli?
Ndio tumesema hapa Bungoma tumewapatia shilingi bilioni 2.5 ya kuunganisha wananchi wengine wapya 30,000 kwa huduma ya stima. Another 30,000 households will be connected to electricity ili wananchi wa hapa waweze kuishi kama wananchi wa sehemu zingine. Tufikishe stima makwenu, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani jameni, watu wa Bungoma? Tumeelewana? Waumbulile. Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa ndugu zangu watu wa Bungoma kusema mbali na soko hii tunajenga, mbali na stima tunaunganisha. Nyinyi kama watu wa Bungoma ni wakulima wa muhimu wa mambo ya sukari. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie hivi. Pale Mumias Jumatatu tumeenda kupatiana bonus ya wakulima wa Mumias. Nyinyi mnanielewa? Saa hizi nikiongea na nyinyi pale Mumias wakulima wanalipwa every week. Pale Mumias wafanyikazi wanalipwa every month, na sio pesa ya serikali, pesa ya kuuza mazao yao. Na mwaka huu for the first time in the history of sugar growing in the Republic of Kenya tumelipa bonus ya wakulima wa Mumias. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Bungoma. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Nataka munisikize vizuri. Kampuni yetu ya Nzoia, nucleus ya Nzoia is among the best in the Republic of Kenya. Lakini pale hatujapata usimamizi wa kutosha. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa leo. Last week tulicancel ile maneno ambayo tulikuwa tunataka kutumia pale mbele. Sasa kwa muda wa miezi 2 ijayo tutatangaza tena ili tufanye leasing, tubadilishe usimamizi wa Nzoia, tuhakikishe ya kwamba kampuni ya Nzoia italipa wakulima every week, ilipe wafanyikazi every month, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tukuje tulipe bonus ya wakulima wa Nzoia hapa Bungoma. Mimi nawauliza watu wa Bungoma, munasema tubadilishe usimamizi ama iendelee vile inaendelea? Tubadilishe tusibadilishe? Wale wanasema tubadilishe, nione kwa mkono. Mumekubali tubadilishe, tuweke usimamizi mpya ambayo italipa wakulima na kulipa wafanyikazi na kulipa bonus. Hebu nione wale wanasema tubadilishe ikae namna hiyo. Basi sasa mimi niko na amri yenu. Wale wako pale sasa chuma chao kimotoni. Tunaelewana? Sasa mimi nitapambana na wao kufa kupona mpaka hiyo kampuni isimame imara. Na mimi nataka niwashukuru. Sikizeni ndugu zangu, watu wengi walikuwa hawaamini ya kwamba tunaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, bidii ya wakulima wetu wakiwemo wakulima wa hapa Bungoma, tumezalisha mahindi ya kutosha, hatujaagiza mahindi kutoka nje. Pongezi Bungoma, pongezi wakulima wa Bungoma. Mwaka huu tena tumekuza miwa ya kutosha, hatujaagiza mambo ya miwa ama mambo ya sukari kutoka nje, kwa sababu wakulima wetu wamefanya bidii. Ile mbolea tuliwapatia, mvua Mungu akatusaidia, tukazalisha miwa ya kutosha. Hatujaagiza tena mambo ya miwa, mambo ya sukari kutoka nje. Na mimi nataka niwaambie, tukiendelea hivi, tukiweka msimamizi mzuri hapa Nzoia, na tutafanya Chemelil, na tutafanya Muhoroni, na tutafanya Soni, na tutafanya kule Chemelil, na tutafanya Miwani, Kenya in 3 years will be a net exporter of sugar because our farmers are hardworking and we have what it takes to grow enough sugar. Jameni watu wa Bungoma, Si tulikuwa tunasumbuka kwenda kutafuta COMESA safeguards all the time, lakini sasa kwa sababu wakulima wamejitolea na tumeweka mpango ya sawasawa, kampuni zote 17 ya miwa inasaga, na sasa tuko na mpango na taratibu ya sawasawa. Sasa mimi nataka niwaambie, kwa bidii yetu tutaweza kufanya Kenya iwe net exporter ya sugar kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu. Bungoma tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile tumekubaliana ya kwamba watoto wetu wote jameni waende wa shuleni wasome, si ndio? Na mimi nilisimama hapa nikawaambia ile kisirani ilikuwa ndani ya CBC. Niliwaambia tutanyorosha hiyo mambo ya CBC mpaka ikae chonjo. Niliwaambia vile vile ile pengo iko ya walimu, tutaajiri walimu zaidi. Kufikia sasa we have hired a historic 76,000 teachers in the Republic of Kenya. Ndio watoto wetu wakienda shule wakutane na mwalimu na kila mtoto apate masomo ya sawa sawa. Tunaelewana? Na vile vile tumesema hivi kwa new funding model yetu, tumesema watoto wa watu maskini wale wanaenda TVET, wale wanaenda university, serikali ya Kenya itawalipia 95% bursary, ndio watoto wa maskini vile vile waweze kupata masomo ya juu, ndio tutafute usawa katika taifa letu la Kenya. Bungoma tunakubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile pale nyuma mambo ya NHIF, pale nyuma NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira na watu wenye wako na uwezo. Wale watu wengine wa chini hawakukuwa kwa mpango ya NHIF. Ndio tumesema hatuwezi kuwa na mfumo wa afya ambayo inabagua watu ambao hawana kazi ama wale hawana uwezo. Ndio tumesema tunaweka bima ambayo italeta usawa kwa Wakenya wote. Uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo usiwe na uwezo, kila mmoja wetu tunataka aende hospitali atibiwe na asiulizwe pesa. Bima ya afya ya serikali imulipie kila Mkenya. Watu wa Bungoma tunaelewana? Tumeelewana? Mimi nawauliza ndugu zetu, sasa bima hii sisi ambayo tunapata mshahara kubwa tunalipa. Wewe ambaye una uwezo wa kulipa, sisi tutakulipia kama serikali. Kazi yako ni kujisajili. Wewe jiandikishe. Kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Kama huna uwezo, serikali ya Kenya, sikiza, mimi ndio rais wa Kenya, serikali ya Kenya itakulipia wewe ambaye huna uwezo. Tuko pamoja bwana? Waumbulile, mnasikia? Tunaelewana? Sikizeni. Na ndio sababu hiyo jameni, sawa sawa jameni, tumenyorosha mambo ya elimu, tumenyorosha mambo ya elimu, tumenyorosha mambo ya kilimo, tumenyorosha mambo ya stima, tumenyorosha mambo ya matibabu. Sasa mimi nataka nikuje ninyoroshe mambo ya barabara. Hiyo ndio imebaki, na mwaka huu ndio mwaka yangu ya kupanga na kutengeneza mabarabara zenu. Sasa niwaulize watu wa Bungoma, sawa sawa, tukishamaliza kunyorosha elimu, watoto wetu wanasoma, tumeajiri walimu wa kutosha, tumepanga mambo yetu ya kilimo, wakulima wanapata mbolea ya 2500, tunazalisha chakula ya kutosha, tunazalisha sukari ya kutosha. Tumepanga mpango hii ya afya ya SHA, kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila kuitishwa pesa. Tumepanga ile mipango ingine yote, alafu tumalizie kwa barabara. Hawa watu wengine watakuwa na maswali ya kutuuliza, watakuwa na maswali ya kutuuliza. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya.
Hatuna biashara na mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya migawanyiko. Mimi nawauliza Bungoma, jameni, si nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja? Niwaulize, si mimi nilishindana na RailaOdinga? Ni kweli ama si kweli? Lakini leo si mimi ndio kampena mkubwa ambaye nitapigia debe na kumpigia kura RailaOdinga awe chairman wa African Union Commission? Hiyo ndio siasa ya undugu, siasa ya uzalendo, siasa ya kuunganisha Wakenya, tukijua ya kwamba RailaOdinga akiwa chairman wa AU, yeye ni Mkenya mwenzetu, yeye ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, na ile uongozi atatoa pale AU itafaidi Afrika, Kenya ikiwa ndani yake, na sote tumuunge mkono. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, inshallah RailaOdinga kwa wiki 3 atakuwa chairman wa African Union Commission. Sasa watu wa Bungoma, si namna hiyo? Watu wa Bungoma, nimewaambia wale watu wa ukabila, wa ufisadi, wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa mitego, wale wa mashares hawana nafasi ya kuhubiri chuki katika taifa letu la Kenya. Sisi tumeungana kama Wakenya, hatuna biashara na watu ambao hawana mpango yoyote. A man who is incompetent, he doesn't understand anything about the programs of the Republic of Kenya. He doesn't understand anything about UHC. He has no clue about housing. He has no clue about agriculture. He has no clue about our young people. Alafu anasimama pale anataka kutupatia lecture. Wewe unatupatia lecture ya ujinga, utupeleke wapi? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi mko na biashara na ukabila? Mko na biashara na chuki? Mko na biashara na kugawanyika? Si jameni tuungane. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Very good. Hapo ndio tuko. Tumeshakubaliana? Tumekwisha kubaliana. Na mimi nataka niwaeleze, there is no community in Kenya that is going to be isolated for whatever reason. There is no region of the Republic of Kenya that is not going to partake of the development of our nation. There is no religion that is going to be shunned or that's going to be outside. All of us, and I have a responsibility as the president and leader of this nation to bring all our communities together, all our regions together, work with all leaders so that we can forge a united front, so that we can create prosperity, we can create wealth, we can create jobs for our young people, we can make sure that there is correct healthcare in our republic, and we can create a prosperous nation where all of us will be proud to call home. And that is my mission, and I will not be distracted, and I will not be dissuaded, and I will not be blackmailed, and nobody is going to stand in the way. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Hapa niko na viongozi wengi. Mimi sitaki niseme peke yangu. Niko na wadosi wengi. Wacha nianze na ndugu yetu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Weta.
Asante sana rais wetu. Ndugu zangu wa Bungoma, Mulembe, Mulembe swa, Mulembe te, Mulembe mia, Mwasangalile. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao tuko nao hapa, hii ndiyo Bungoma na hii ndiyo Bungoma kaunti ya msimamo. Tumekuja hapa, tumekuwa hapa wiki mzima. Ambia wasonge mbele, sisi tusonge kidogo. Ambia hiyo songe.
Songesha hii gari mbele kidogo.
Alafu ndio gari ya Weta isonge hapa karibu ndio waonekane.
Songa, kata, kata, kata upande huu.
Haya, wewe mtu ya Weta, songesha songesha huyo spika wetu, wananchi wanataka kumuona.
Kata upande yako. Songa, songa, songa. Songa tena, songa tena, songa tena. Songa, songa. Haya. Watu wetu wa Bungoma, leo tumekuja hapa na rais wetu. Tumekuwa hapa Western tangu Jumapili iliyopita. Tumekuwa Mount Elgon, tumekuwa Busia, tumeenda mpaka huko Rwanda na asubuhi hii tumekuwa Bumala. Haja ya kutembea huku ni kuhamasisha wananchi kwa mambo ya maendeleo. Kwanza kabisa nawashukuru wakazi wa Bungoma na Kenya mzima. Nilipoteza mamangu mkakuja nyote kuniomboleza. Mwechile mwambolelezya murio muno. Enywe mukila na huimano khuri. Leo tumezungumza mambo mengi ya maendeleo. Kwanza kabisa hapa Bungoma, Rais amezindua soko kubwa. Hiyo soko zamani ilikuwa municipal market. Na hiyo ndio itasaidia mfanyabiashara wa Bungoma kufanya kazi yake kwa mazingira mazuri. Tumekuwa hapa Chepkube, na hiyo soko ya Chepkube pia itahudumiwa. Jana tumekuwa kule Lugulu. Nataka wananchi mjue hii pesa tumeleta Bungoma 2.5 billion ya kuwekea mwananchi stima last mile. Hiyo stima ikiletwa kwako hulipi chochote, inakuwa installed kwa gharama ya serikali. Ile wewe utashughulika nayo baadaye ni kulipa bili yako. Hapa Bungoma nyinyi mnajua muko katika roho ya huyu rais wetu, kwa sababu nyinyi ndio mliangusha kura, mlimwangushia ratili ya kura. Hapa Bungoma ndiye ilisaidia rais wetu na Wakenya wengine kuingia kwa serikali. Na katika hiyo serikali Musalia Mudavadi yuko, Papa wa Roma yuko, sasa Oparanya pia yuko ndani. Nataka kuwaomba vijana wetu msimame imara kulinda maslahi yetu na maslahi yenu kama wazalendo. Tunawaomba mjiandikishe kwa SHA Taifa Care. Kila wakati tunatembea, unauliza watu wanasema hii kitu haifanyi, ukimuuliza umesajili, anasema hapana. Kujiandikisha ni bure na italinda familia yako. Mheshimiwa Rais, wewe PS, wacha rais asikize maneno tunasema. Ambia huyo PS asonge, rais asikize maneno yetu. Wewe una nafasi kila wakati kuonana na rais. Wacha rais asikie maneno ya wananchi. Mheshimiwa Rais, mwezi wa Juni mwaka jana ulileta hapa Madaraka Day. Ulipoleta hapa Madaraka Day, stadium yetu ya Kanduyi inaendelea kukwisha. Tunasema kongole. Ukiangalia hii town yetu ulituwekea street lights everywhere. Tunasema kongole. Sasa ile tunataka tufanye pamoja tukiwa serikali, hii barabara kutoka Malaba kwenda Nairobi mpaka Mombasa ndio uti wa mgongo wa uchumi ya nchi hii. Tunataka hiyo barabara iwe dual carriage kutoka Malaba mpaka Mombasa. Hiyo ndiyo itainua uchumi wetu. Hapa Bungoma, wananchi mmeambiwa kiwanda chetu cha maana zaidi ni Nzoia Sugar Company, na tayari mikakati imewekwa. Mumeona juzi wakulima wa Mumias wamepata bonus. Mtu amevuna miwa, amepeleka factory, amelipwa, alafu analetewa bonus ya 500,000. Tunangojea sasa Nzoia Tukishamalizana na yale tunafanya, pia mkulima wa Nzoia apate bonus. Mheshimiwa Rais, wakati ulipoingia uliteremusha bei ya mbolea kutoka 6,000 mpaka 2,500. Na hawa wananchi ni wakulima, ndio wanalisha Kenya. Tuendelee kuwasaidia. Tumezungumza na gavana wetu, naye atachangia in future kupata trakta za kulimia wananchi ili waweze kuzalisha chakula hata zaidi. Mheshimiwa Rais, tuko na chuo chetu kikuu hapa cha Kibabii. Ile mvumo ya kulipia wanafunzi karo itasaidia vyuo vyetu. Tuko na MTCs na zingine. Kwa hivyo nikimalizia, wananchi mwaulile sekhwabola khuli khukende nende omwami ino mala kemana kambola ali Papa wa Roma niyo cha khuba namba 3 mu Kenya. Sasa Papa wa Roma ni namba ngapi? Namba ngapi? Tutasimama pamoja 2027, tutasimama na yeye. Ne mwenya fwesi khurukekho sibala sino bandu befwe, engila yefwe niye ino. Khulondanekho niye natabusya lukendo nefwe khubukula khurakira. Khulakenda fwesi mwesi mwenya khwole bweneyi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Bungoma wanakupenda, wanakuenzi. Wewe endelea kuwatembelea kila baada ya miezi 2 kuja hapa, kila baada ya miezi 2 kuja hapa. 2027 utakuwa unatembea mteremko, kwa sababu wana msimamo na ni watu wa kuaminika. Wacha nimalizie hapo kuambia watu yangu ya Bungoma, we love you for free. Onyesha ishara yenu, onyesha ishara yenu, onyesha ishara yenu.
Asante.
Asante sana.
Haya,